Ongoze kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Ilos not kiptayat.
Amen. Jesu.
Hii dunia nataka kusema kila mtu anatafuta baraka. Hata kuna watu wanahama wanaenda Kongo wakitafuta baraka. Kufika huko wengine wanapatana na Ebola, kumbe baraka haipatikani popote. Watu wanatafuta baraka. Kuna wengine wameenda kuchanjwa, hata wengine wametembelea waganga wakitafuta baraka, lakini wamekuja na shida nyingi zaidi. Leo nataka kuambia baraka inapatikana kwa kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
Kazi ya Mungu watu wengine wanafanya kwa kuimba, wengine wanafanya kwa kutoa ushuhuda, na hata katika ujenzi kama ambao tunafanya mwezi huu wa annex, kuna baraka katika kufanya kazi ya Mungu. Leo ningependa kusoma kitabu cha Hagai 2. Hagai 2. Hagai ni kitabu ambacho kiliandikwa na nabii mmoja anaitwa Hagai. Hagai alihubiri wakati mmoja na nabii mwingine anaitwa Zakaria. Wakati walipohubiri, watu walikuwa wamejenga nyumba ya Bwana na wakaacha katikati kwa sababu kulikuwa na mkorogano na ugomvi na mashindano. Watu wakaacha nyumba ya Bwana. Kitu cha pili, walivunjika moyo na wakasema wacha tuachie hapa. Mungu akatuma Hagai kuambia watu baraka inapatikana wakati mnafanya kazi ya Mungu. Leo nataka kuambia Miga Beruret, kuna baraka kama unafanya kazi ya Mungu. Haijalishi ni kazi gani, si ya padri peke yake. Hata chenye unafanya ukiwa mwinjilisti, ukiwa lay ukiwa mwanakwaya, ukiwa mzee wa kanisa, kuna baraka kwa kufanya kazi ya Mungu. Leo nataka kuongea namna tatu tutapokea baraka. Kitu cha kwanza, Hagai anapoandika na kutia moyo wana wa Israeli katika Hagai 2 ambaye mtapata nafasi kusoma nyumbani. Nataka niwaambie Mungu anabariki watu ambaye wanaendelea na kazi ya Mungu licha ya kuvunjwa moyo. Watu wengi wamevunjwa moyo na mvua vile inaonekana hainyeshi, lakini Mungu anaweza kuongeza na kurejesha. Watu wengi wamevunjwa moyo na hali ya kiuchumi na hata bei ya mafuta. Wakati mwingine unaweza sema sinitumanishe nisiende ushirika, lakini nataka kusema Mungu anabariki watu ambaye wanaendelea kufanya kazi yake licha ya kuvunjwa moyo. Mambo mengi yanaweza kutuvunja, lakini testai, endelea kufanya kazi ya Mungu. Hapo ndio baraka yako iko. Mungu anabariki watu ambao wanaendelea kufanya kazi ya Mungu licha ya kuvunjika moyo. Mara mingi tumevunjwa moyo, na hata wakati mwingine chenye unafanya saa zingine hakuna mtu anaona, hakuna mtu atakushukuru. Nataka nikuambie baraka iko ukiendelea kufanya kazi ya Mungu. Nilipokuwa nikihubiri pahali pengine, sitaki kusema ni wapi, kulikuwa na mtu ambaye nikienda kutembelea alikuwa mama, yaani hakutaka kuniona, ingawa mimi nang'ang'ana kwenda kwake, hakutaka kuniona. Na nikiingia kwake angezunguka karibu mara 20 ndio akuje anisalamie. Lakini kwa sababu mi padri siendi popote, ningebakia tu hapo. Na baada ya kuhubiri sikukuwa natoka, nilikuwa nakaa chini na ngojea mpaka mama anazunguka, anaamua saa zingine huyu padri ana njaa, anaenda anapika ugali na ilikuwa matumbo, na padri angeacha. Kazi yangu ni kukula na kuhubiri na kuomba, na mimi niliendelea kufanya hiyo kazi. Hata angenivunja moyo namna gani, mimi singekosa kukanyaga kwake.
Amen.
Na nilipoondoka siku moja akaniambia, mchungaji, ningependa uhubiri kijana yangu akitoka chondoni. Licha ya kwamba kitambo kulikuwa na maneno, lakini nimejua kuna baraka ukiendelea kufanya kazi ya Mungu. Usiangalie chenye watu wanasema ama kama watu wamekuona. Hagai akaambia wana wa Israeli, fanyeni kazi ya Mungu hata kama kuna wengine wamevunjika moyo. Jambo la pili, kuna baraka kwa kazi ya Mungu. Kuna baraka kwa kazi ya Mungu ikiwa tunafanya na Mungu ako pamoja nasi.
Amen.
Mimi Jehova Gobotech. Nataka niwaambie watu wa Cell group ya Bethlehem, Mungu yuko pamoja nanyi.
Eh.
Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo.
Eh.
Na Mungu alipanga nyinyi ndio mtamalizia, na hapa ndio kuna baraka.
Eh.
Mungu akiwa pamoja nasi tutafaulu.
Mm.
Chochote ambacho tunampatia Mungu anaongeza na kuzidisha.
Mm.
Leo tumeamka asubuhi sana, tulipigiwa simu saa 11. Kuna mama wa lirida fulani penye mchungaji alikuwa akihudumu mwaka jana, alilala.
Mm. No.
Sasa ikabidi tukasikia wako bado kwa mochari pahali. Ikabidi tuende na mchungaji asubuhi. Tumekaa mpaka saa 8 niko Mount Elgon. Na niliahidi nitaenda Bethlehem. Na hata nikapiga hesabu ya mfuko nikasema nitafaulu kufika. Si nitafute sababu, lakini nikasema sitafuti sababu. Yule mtu aliyetupatia lift akatupitisha nyumbani. Hata nilikuwa nimevaa nguo za kienyeji. Ikabidi niende nitafute kola na nikakuja. Na mimi nilikuwa nahofia saa zingine sitafika, akanilete mpaka annex. Alinitoa Mount Elgon. Mungu alijua natakana kufika Bethlehem, kwa sababu Bethlehem ni pahali ambapo Kristo alizaliwa.
Mm.
Kwa hivyo kwa mara ya kwanza nikapata lift kutokea Mount Elgon mpaka Toro, na nimefika.
Amen. Amen.
Na hata Mungu chenye hakuwa naye akanipa, kwa sababu nilikuwa nimejialika kama mgeni, sikualikwa.
Mm.
Nikasema hata mimi chenye nitakuwa naye wacha nitoe kama mgeni.
Mm.
Baraka iko ukifanya kazi ya Mungu na Mungu yuko pamoja nawe.
Mm. Eh.
Ninaomba ya kwamba msihofu, Mungu akiwa pamoja nawe atafungua njia zote katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Jambo la mwisho, kuna baraka ukifanya kazi ya Mungu, kwa sababu mbele ni mzuri kushinda yenye iko sasa.
Amen.
Hagai akasema utukufu wa hekalu ambayo inakuja ni kubwa kushinda utukufu wa hekalu ya sasa.
Iliyo sasa.
Chenye Mungu atakufanyia mbele ni zaidi na ni makuu kushinda ambaye amefanya sasa. Jipe moyo, kuna baraka kwa kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
Kuna wimbo wa Nandi wanaimba giae poise nyingiae. Mimi si mwimbaji, lakini tunafanya agoi komuteka mpaka siku ya mwisho.
Eh. Eh.
Hii ndio kazi tutaendelea kufanya.
Amen.
Kazi ya siasa inafika pahali watu wanakuambia sasa, waenda nyumbani, tumechoka na wewe, enda nyumbani. Na wanaimbia watu one term ama half term ama wengine no term.
Mm.
Kazi ya siasa iko na mwisho wake.
Mm.
Kazi ya serikali inafika pahali wanasema ikifika tarehe fulani, siku fulani, lazima ukuwe nyumbani.
Nani? Eh.
Nasikia kuna mzee mmoja alitaka kukataa kwa sababu alifikiri shule itaendeleaje bila yeye. Alikuwa anajua penye chokaa iko na kila kitu, alikaa, lakini wakaleta askari wakamwambia mzee, enda nyumbani.
Eh. Na nyumbani.
Lakini kazi hii ambaye kiae akoikomuteka, tuendelee kufanya.
Kiptayat. Eh.
Hapo ndio mko na baraka yenu Bethlehem.
Eh.
Asanteni sana, na nimefurahi kufika na kunena pamoja nanyi. Na tuombe maneno ambayo tumeyasikia kwa masikio yetu, kwa neema yako yapandwe kama mbegu mioyoni mwetu na yazae tunda la maisha mema.
Amen.
Utubariki na utuongoze na uwe pamoja nasi, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.